Kwingineko, zaidi ya watoto 500 kutoka kaunti ya Busia wameshirikishwa katika zoezi la upanzi wa miti kwenye msitu Sisenye, eneo bunge la Budalang'i. Hii ni katika hatua za kuwahamasisha kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira na kuafikia malengo ya serikali ya kupanda zaidi ya miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2030. Jane Cherotich anaarifu.
Kwenye hafla iliyowahusisha watoto 500, makanisa 16 kutoka Busia pamoja na maafisa wa misitu wa Sisenye wameshirikiana ili kuona kuwa miti inapandwa katika maeneo yaliyo tambarare kwenye eneo bunge hili la Budalang'i. Eneo hili limekuwa na historia ya mafuriko mara kwa mara.
Miti ikikatwa sana unapata mvua haiko. So tunajaribu kuhimiza majirani wetu wale wenye tunapakana nao katika msitu huu wajue umuhimu ya mazingira. Ile kazi yenye hapa sana ni ile ya kuni. Tuseme sana ni kuni. Kuni ndio shida. Unapata watoto kwanza, especially kama saizi vile watu wamefunga shule hivi, unapata wamepenyeza kuingia msitu wakitafuta kuni.
Washikadau waliohusika wakisema upanzi wa miti unatumika kuwahamasisha wanafunzi kushiriki ajenda ya serikali ya utunzi wa mazingira.
Sisi kama wale ambao tunafanya na makanisa tunaendeleza shughuli ya Mungu aliyoianza katika kitabu cha Mwanzo. Hapa Busia tunashirikiana na makanisa 16 na tuko na watoto takriban 5,000. Tunashirikiana na serikali ambayo iko na malengo ya upanzi wa mti ambao ulianzishwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Hii shughuli ambayo tunafanya siku ya leo ni kati ya shughuli mingi ambazo tunajihusisha nazo tukiwa kule kanisani, na kando na kupanda miti ambayo ni sehemu tu ya shughuli ambazo tunafanya katika kanisa, kuna ile sehemu kubwa ambayo tunazingatia ama tunaangalia angalau waweze kubadilisha maisha katika familia zao.
Zaidi ya miti 30,000 imepandwa katika msitu huo, huku baadhi ya wanafunzi walioshirikishwa wakiapa kuendeleza uhamasisho huo.
Nitaenda mi pia ni wahimize wenzangu ambao wako kule nyumbani kuambia umuhimu wa kupanda mti, kila umuhimu wake ambayo inaleta kwa mazingira yetu, na pia ninawahimiza wenzangu ambao wanaendelea kupanda mti wapande ili tuwezeshe kutengeneza mazingira yetu yawe masafi.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.